Hello guys, hello guys, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power kabisa, na washukuru kabisa kwa wale wenye walifanya subscribe na waka like na waka comment na waka share kabisa. Kama we pia ndio umefika kwa channel yetu, tafadhali nakuomba sikiza stori zetu, sikia zinakubamba, fanya subscribe ndio tuweze kuwasiliana katika channel yetu ya Sinyore TV1 Show kabisa. Leo nadai niwapige stori ingine kali sana kabisa. Juzi Ukambani katika mali anatoka maembe mingi katika nchi ya Kenya kabisa. Hako na wazee wawili ama wa vijana wawili walienda katika shamba ya mzee mmoja kuiba maembe. Wakati walimaliza kuiba maembe, mwenyewe ndio hiyo anakuja kabisa, akawakimbiza. Wakati walikimbia, walikosa mahali ya kukimbilia juu kila mahali walikuwa wanajificha, walikuwa wanaonekana. Sasa wakati walikuwa wanaonekana, wakajiambia waende hospitali, wakimbilie hospitali. Wakati walifika hospitali, walipata kila mtu ni mgonjwa. Wakaambiwa, je, nyinyi ni wagonjwa? Wakasema sisi sio wagonjwa, na mbona mko na maembe? Sisi tunataka kupeana maembe. Wakati walisema hivyo, daktari akasema basi ngoja niite wenzangu wakuje muwapae maembe. Juu nao walikuwa na njaa, waliona daktari ameenda pia wakakimbia. Sasa wakati walikimbia tena, wakaona watatoka ndani ya hospitali, wakasema waende kujificha mahali ambayo haingiangi watu wengi. Hapo ni wapi? Wakaenda kujificha mochari ambaye kwa hizo harakati hako na maembe ilikuwa inaanguka chini, kuna maembe yenye ilikuwa inaanguka chini. Sasa hiyo maembe ilikuwa inaanguka chini, ilianguka zikiwa maembe ngapi? Mbili. Ingine ilianguka katikati ya mulango ya mochari, ingine ikaanguka mbali kidogo na mulango kama mita kama 2 hivi. Sasa katika kuingia mochari alikuwa soja. Soja alikuwa amelala kidogo, unajua venye masoja huchoka sana kabisa. Soja akarara kidogo, alikuwa amelala. Wakaingia kufika ndani, wakaona hapa ndio mahali ya kutulia na kugawana maembe. Imagine mochari bana, ndio mnaenda kugawania maembe. Aha, wameweka maembe chini, walikuwa na maembe mingi kabisa. Na ujue hiyo mochari pia ilikuwa na miili nyingi. Wakati sasa walianza kugawana maembe, maembe zilikuwa bigi na alikuwa zingine zilikuwa pia ndogo. Wakaona hawataweza kugawana, wakaziweka chini. Kuziweka chini, mmoja alikuwa anasema moja ni yangu, ingine ni yako, moja ni yangu, ingine ni yako. Soja kwa hizo harakati ndio huyo ameamuka jamee, ameamuka akaanza kusikiza story, kuanza kusikiza story, akasikia moja ni yangu, ingine ni yako. Soja akasikiza vizuri tena, moja ni yangu, ingine ni yako. Soja akasema guy, Mungu leo ameshuka, Mungu leo ameshuka na ako na shetani hapa, mpaka wanagawania mwili hapa. Moja ni yangu, ingine ni yako, moja ni yangu, ingine ni yako, moja ni yangu, ingine ni yako. Guy, soja akasema ya guy, yani leo ni kubaya. Leo ni kubaya, wanagawania hapa sasa. Wacha nikwambie, soja alisikia na ile ambayo imeanguka kwa mlango, je, ni ya nani? He, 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 he. Nakwambia soja alitoka mbio juu alikuwa amesikia ni kama yeye.
Hakuwa ameona hiyo maembe yenye imeanguka hapo kwa mlango. Alikimbia mbio mbio akaenda kuita madaktari. "Daktari, daktari, kuja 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 hapa kananuka." Daktari akasema, "Sasa huyu soja mwenye anachunga mochari ni nini ananiitia juu anasema ni kubaya?" Acha nikwambie, daktari wakati aliitwa kakuja, juu hiyo maembe imeshachukuliwa, aye baadhi ijachukuliwa. Akasikia kwanza ni mbili, nimeona ingine iko mbali na mlango, sijui kama unaiona. Daktari akasikia enyewe huko ndani watu wanaongea ni mbili na walikuwa wawili katikati karibu na mlango. Nakwambia daktari pamoja na soja walitoka mbio, saa hizi hatujui wako wapi. Hiyo ndiyo stori ya leo. Tafadhali tunakuomba tu subscribe kama unasikia stori zinakubamba. Mko na Sinyore kabisa, king of the best in the story kabisa. Wewe tufanyie subscribe na ulike na ushare kabisa, comment hapo tuzipate nyingi kabisa, na nawasalimia kabisa wenye waliweza kufanya subscribe na wakalike na wakacomment na wakashare kabisa. Thank you, thank you. God bless you.